Nani? Grayson Michael Wimile. Ndio. Ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA, lakini niko na makamu mwenyekiti chama cha wafanyakazi madereva TADU.
Haya, chukua utanirudishia. Zote. Simu imegoma.
Atajitambulisha mwenyewe atakapokuwa anasema. Kwa pamoja sisi ni vyama vya wafanyakazi tunaosimamia madereva na wafanyakazi kwenye sekta hii ya usafirishaji kwa ujumla. Tumewaiteni hapa ili kuweza kutoa taarifa na matamko yetu kuhusiana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo napenda kutamka kama ifuatavyo. Chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA na chama cha madereva, chama cha wafanyakazi madereva TADU, kwa pamoja tunapenda kutoa taarifa kwa umma kama ifuatavyo. Mosi, kutokana na janga la ugonjwa wa corona, madereva wa malori wanaosafirisha mizigo kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo yenye maambukizi ya corona wapo kwenye hali ya hatari ya kuambukizwa na kuathirika na corona. Pili, madereva wanaosafirisha mizigo nje ya nchi wanalazimika kuwekwa kantini siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Lakini pia madereva wanapewa fedha kidogo za kujikimu wapo safarini. Pia madereva hawapewi vifaa vya kinga kwa ajili ya corona. Jambo lingine, madereva kutokuwa na mikataba ya ajira, hivyo kukosa ulinzi wa ajira zao. Ulinzi wa uhakika kwa ajili ya ajira zao haupo. Na mwisho, madereva wanalipwa mishahara midogo na walio wengi, asilimia kubwa ya madereva wanalipwa shilingi 200,000 za Kitanzania kwa mwezi. Hivyo kutokana na tatizo hili, tunaitaka serikali ifanye yafuatayo. Moja, serikali isimamie waajiri waweze kuwalipa madereva fedha za matumizi wanapowekwa kantini ya corona ya siku 14 kiasi cha dola 200. Sababu fedha ambazo walikuwa wanapewa ni zile tu ambazo walikuwa wanapewa kwa ajili ya kwenda na kurudi. This time around wanawekwa kantini, hakuna fedha ya ziada ambayo wanapewa. Kwa hiyo analazimika kutumia fedha ile ile ambayo alitakiwa kutumia wakati wa kwenda na kurudi, analipia akiwa kantini. Waajiri wetu hawahusiki na kutulipia kantini. Lakini jambo jingine, tunaitaka serikali iwalazimishe wamiliki waweke matenki madogo ya maji yanayotiririka kwenye magari ya mizigo yote na kuwapatia vifaa vya kinga dhidi ya corona kama maski, gloves, sanitizer na kadhalika. Lakini baadhi ya magari tayari yana hayo matenki kutoka kwa manufacturer, yani watengenezaji wametengeneza na hayo matenki ya maji ambayo yanatiririka yako pale. Kwa hiyo yale magari ambayo hayajawekwa yale matenki, basi ni vema sasa serikali isimamie kuona na wale wamiliki ambao wana magari hayana matenki wanaweka hayo matenki kwa ajili ya madereva kuweza kunawa maji kama tunavyoelekezwa na watu wa afya. Lakini tatu, tunaitaka serikali ihakikishe kuwa kila gari inayosafirisha mizigo inakuwa na vifaa vyote vya kinga ya corona. Gari itakayokuwa haina vifaa vya kinga isiruhusiwe kuendelea na safari. Kwa maana tunamaanisha kwamba sasa askari wa usalama barabarani, kwa maana ya traffic, watakapokuwa wanakagua makosa mengine ya barabarani, tunaitaka serikali iwaagize pia wakague na vifaa vya kinga ya corona kwenye magari. Kama gari itakutwa haina, basi gari hiyo izuiliwe kuendelea na safari, sababu kwa kutokufanya hivyo kunasababisha waajiri walio wazembe hawanunui vifaa kinga na kunapelekea wale madereva sasa kuwa wako kwenye riski kubwa ya kuambukizwa. Kwa hiyo tutarudia tena hapa na ni msisitizo kwamba askari wa usalama barabarani pamoja na kukagua masuala mengine wahakikishe kwamba wanakagua vifaa vya kinga kama gloves, sanitizer na vingine, na hilo tenki la maji yanayomiminika kwenye gari kwamba liwe installed kwenye gari, kwamba dereva anaweza akafungua akanawa kwa utaratibu ambao tumeelekezwa na Wizara ya Afya. Pia madereva tunawataka waajiri watekeleze yafuatayo. Hili ilikuwa ni jambo tunaitaka serikali isimamie, lakini sasa tunataka waajiri wetu ambao ndo transporter watekeleze mambo yafuatayo. Moja, waajiri wawalipe madereva wanaosafiri nje ya kiasi cha dola 200 kwa ajili ya matumizi ya kantini, yani wawape extra money ama ni risk allowance tunaweza tukaita kwamba ya shilingi hiyo 200, dola 200 kwa dereva yote atakayekuwa anakwenda nje ya nchi, ili msaidie sasa Matumizi pale atakapokuwa amewekwa karantini. Sasa hivi tunazo taarifa na tunazo baadhi ya clips ambazo madereva wametutumia wakiwa karantini Rwanda, na mazingira yale si rafiki hata kidogo. Lakini utaona sasa imefika mahala wanashindia ndizi na andazi moja, lakini mtu yuko karantini, kisa hana fedha kununua chakula. Kwa tunaona hii sio sawa sawa. Jambo jingine, tunataka waajiri wawalipe madereva wanaosafirisha mizigo nje ya nchi posho ya kujikimu isiyopungua dola 700. Sasa hivi kuna baadhi ya waajiri wanalipa shilingi 400,000. Fedha ni kidogo sana, hailingani kabisa kabisa na thamani ya kazi dereva anayoifanya, 400,000, 500,000, 600,000, 700,000. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo tayari, baadhi ya makampuni machache ambao wanalipa hivi viwango ambavyo tunavitaja sasa. Kwa hiyo tunataka wale wengine wote ambao wanalipa viwango vya chini na wenyewe sasa, kwa sababu ya hii shida ya corona, kwa sababu Zambia hoteli zimefungwa. Sasa ule utaratibu wa kwenda kula kwa mwenzako unakuwa haupo tena. Kwa hiyo ina maana dereva lazima awe na fedha ya kutosha ili aweze kukidhi mahitaji yake awapo safarini. Jambo la tatu, tunawataka waajiri wawalipe madereva wanaosafirisha mizigo ndani ya nchi posho ya kujikimu isiyopungua kiasi cha shilingi 500,000. Hao ni wanaofanya local, kwenda Mwanza, Sumbawanga, Songea, wapi, at least kiwango cha chini wape shilingi 500,000. Nne, tunataka madereva wa mabasi yanayosafirisha abiria nje ya nchi walipwe dola za Marekani 300 na mabasi ya ndani ya nchi walipwe posho ya kujikimu isiyopungua shilingi 80,000 kwa siku, bila kujali umbali, kwa sababu yule anayekwenda umbali mfupi tunaamini anakwenda safari mbili, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Anakwenda umbali mrefu, basi yeye atakwenda siku moja, atalala, kesho atarudi. Kwa hiyo tunataka at least walipe posho ambayo haipungui 80,000 kwa siku. Akilipa 100,000, 300,000 tutashukuru, lakini isipungue 80,000. Tumejaribu kukadiria kwa matumizi ya kawaida, hiyo ni kiasi ambacho ni reasonable. Tano, wamiliki wahakikishe kuwa wamefunga matenki ya maji yanayotiririka katika magari yote ya mizigo na kutoa vifaa vya kujikinga na corona kama mask, gloves, sanitizer na kadhalika. Hii itakuwa ni sharti la lazima sana, kwa sababu huyu dereva hawezi leo hii maski nimekwenda kuinunua shilingi 2500. Sasa na hii inatumika masaa manne, si manne matatu, manne matano, kitu kama hicho. Nataka kuitupa niweke nyingine tena. Sasa hizo fedha madereva hawapewi na wamiliki wao. Kwa hiyo ni wajibu wa mwajiri anapomtuma yule dereva ampe hizo fedha kwa ajili ya kuweza kujikinga na corona. Na mwisho tunasema waajiri wahakikishe kuwa wanawapatia mikataba bora, sio mikataba tu, mikataba bora madereva wote, kwa sababu kwa sasa hivi mwaka jana serikali ilifanya tathmini na utafiti wa kuona hali ya mikataba Tanzania, na kwa taarifa ambayo tunayo ya serikali wanasema zaidi ya 88% kama sikosei, 86 waajiri hawatekelezi haki za kiajira. Maana yake ni nini? Kwa hiyo ni zaidi ya 80% ya wafanyakazi hawa wanaoendesha malori hawana mikataba, ama wana mikataba mibovu, wengine hata mishahara hawalipi. Kwa hiyo hili sisi kwetu nalo ni janga jingine. Kwa hiyo tunataka waajiri wahakikishe wanawapatia mikataba bora wafanyakazi wao ili kulinda haki ya madereva. Madereva wanataabika sana, waandishi wa habari. Kuna madereva wanatupwa tu huko, akifika mwajiri ananyang'anya gari yake, anamwacha hapo kwa sababu hana mkataba, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunataka hili litekelezwe. Lakini pia tuna madereva, tunaomba waajiri wetu kuboresha viwango vya mishahara. Kiwango cha shilingi 200,000 kwa dereva anaendesha trailer is not fair. Mtu anakwenda Kongo anakaa miezi miwili anakuja hapa analipa mshahara wa 200,000, sio sawa sawa hata kidogo. Kwa tunaomba waajiri wetu waboreshe mishahara ili angalau kuweka viwango ambavyo vitakuwa kidogo vinaweza kusaidia hawa madereva wakaweza kusurvive. Kwa hiyo viwango vya 200,000 hivi hapana, tunadhani kwa kweli vipandishwe. Lakini mwisho tunatoa tamko. Uongozi wa CHAWAMATA na uongozi wa TADU tunatoa tamko kwamba madai haya ama maombi haya kama hayakutekelezwa ndani ya siku 30, basi tutalazimika kusitisha huduma ili hawa madereva sasa na wenyewe wakae nyumbani waweze kulinda afya zao, kwa sababu hatuwezi kulisi kwa namna hiyo, kwa sababu Hivi tunapozungumza tunazo taarifa ambazo hazijathibitika, tunaendelea kuzifuatia kwamba kuna dereva mmoja amekutwa na corona Uganda na anarudishwa, na tumeambiwa pia kuna dereva mwingine amekutwa na corona. So tunajaribu kufuatilia tuone ukweli wa hii jambo na tuweze kutaarifu mamlaka. Kwa hiyo tutaona ni namna gani tuko kwenye riski kubwa, tunakwenda kwenye nchi ambazo zina viwango vikubwa vya maambukizi kuliko Tanzania, lakini watu wanakwenda huko na hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Waajiri wanatutuma tu kwenda bila kujali tunapata matatizo gani. Kwa hiyo tumeona tutoe tamko hili. Tunarudia tena kwamba kama hawatatekeleza haya matakwa yetu, sababu haya ni matakwa yetu ya kisheria ya kawaida kulinda afya zetu na familia zetu, kama hawatatekeleza basi tunakusudia kusitisha huduma ili na sisi madereva tukae nyumbani tulinde afya zetu. Asanteni sana.